Wakati huu mgumu katika historia ya nchi yetu, bado Yesu ako kwa mamlaka yake na amempumzisha ndugu yetu mkubwa. Wale tumesalia tujikakamue na tusiogope, tuwe wakakamavu kama Profesa Wajackoyah ambaye haogopi. So on that note, nitaanza na yeye awasalimie, alafu I think in that order the way they are sitting, alafu nitamwalika ndugu mkubwa huyu Raila awasalimie, naende angetuitiwa ba nundu mwengi, and we are really so honored. Hata wale governors ambao wako hapa wametusaidia sana. Governor Wavinya Ndeti ametumana condolences. Ako na big hafla ile ya Catholic Shrine in Komarock, Mwana Mule. A lot of those MPs who have not come walinituma na their own condolences. But let us clap for our team from Kisii. Msichana pale anaitwa Bosibori. Simama tu usalimiane Bosibori, utaongea just in case you need to, along with Kisii Professionals and Business Trust. They all came. Watu wa ajabu hawa. And they are, after this, brother, we are actually going in the direction from which Wajackoyah has come, direction of Meru, kesho na kesho kutwa. So tukae tukijua kwamba Mungu is in charge of the destiny of this nation. I like it when the church has said now they will speak. Tuwapigie makofi. And I know that the Catholic bishops spoke. Archbishop Martin Kivuva, Archbishop of Mombasa, and the team, because he's the chairman of the Catholic clergy. Wamezungumza juu ya vile wananchi wanaumia. Mungu tu ndiye anatujali. Mumeona tumepata mvua, tuna vyakula, lakini kwenda sokoni ukinunua anything, bei ni too much, bei kali. Kwa hivyo Wakenya tusife moyo. Kana mwaziata mbaitu. Mkiona Raila, muone my brother Eugene, my brother here Wycliffe Oparanya, my brother Professor here Jeremiah Kioni had asked for the pin. So Jeremiah akifika tutakuwa na pamoja naye. We spoke to our brother Uhuru Kenyatta. I think Raila, you can talk about that. And we are all together. Kwa hivyo team ya Azimio tuko imara. Because we know tusiposimama imara wananchi wataumia hata zaidi. Ndio mnaona shughuli shida nyingi zinatokea Nairobi, mnamuona Raila huko. Watu wanabomolewa manyumba yao, na huko anasema affordable housing, na ile ambayo mtu amejijengea inabomolewa kama ile ya kule upande wa Mavoko na kwingineko. We must stand strong. This journey has not come to an end.